Wafanyabiashara wakiwarai au kujaribu kuwashawishi wateja kununua bidhaa zao. Huu ukiwa ni mwezi wa watu ambao wana ulemavu wa kusikia, swali ni je, wanabiashara ambao hawana uwezo wa kusikia hufanya vipi biashara zao? Na je, wanawasiliana vipi na wateja wao na ni changamoto zipi wanazozipitia? Mwanahabari wetu Josephine Ouko aliandaa taarifa na Laureen Hilda ambaye ni mfanyabiashara mwenye ulemavu wa kusikia katika biashara yake katika kituo cha basi cha almaarufu bus station na kwa taarifa hii. Na hapo mtazamaji, ndipo natamatisha taarifa mchana huu wa leo. Nitakuacha na taarifa hii ambayo utaendelea kuona na kuona ni changamoto zipi ambazo watu wana ulemavu wa kusikia hupitia. Mimi ni Sally Lyimo na kutakia mchana mwema.
Labda ujitambulishe, alafu tuambie wakati ulizaliwa, ulizaliwa hivi ama kulifanyika aje ndio ukajipata uwezi kusikia tena? Nilizaliwa kama ninasikia, lakini wakati nilifika miaka 4 nikapata ugonjwa wa mumps. Wakati huu ugonjwa wazazi wangu waliona wakanipeleka Kenyatta Hospital. Nilikuwa pale hospitali, lakini madaktari wakasema ya kwamba ni ugonjwa ime affect masikio yangu. Hapo ndio nilikuja kupoteza uwezo wa kusikia. Wazazi wangu hata wakajaribu ili nifanyiwe operesheni nisikie tena, lakini ilikuwa hatuwezi we could not afford that price. So our parents decided wacha tu niende nichukue hii maisha hivi, na wakanipeleka shule. Pale shule nikaanza kujifunza lugha ya ishara, na mimi mwenyewe nikajikubali ya kwamba nimekuwa siwezi sikia tena, na jina langu ni Laureen. I started my business labda miezi 7 ambazo zimepita nilikuja hapa, lakini ile changamoto ambayo niko nayo wakati wateja wanakuja wanajua siwezi sikia. Sasa wakikuja wanaanza kuchagua, wanaongea na mimi lakini sisikii. Sasa siwezi nikawajibu, wengine wanakuwa na unyanyapaa, wanaenda. Wengine hata wakiona siwezi nikawajibu wanashinda wameuliza, wameuliza. Kuna wale ambao nitawaambia 100 kisha wanaendelea kuchagua na tunaelewana na wanauza kisha wanaenda. Unapata tena wakati mwingine tena wanarudi, kisha tunakuwa na uhusiano, tunakuwa marafiki. Tena wanaleta pia marafiki zao, wanasema kuna mama mmoja pale ambaye hana uwezo wa kuongea lakini anauza bidhaa mzuri sana. Wengine wanakuja wanafikiria kukuja kwangu ni kuharibu wakati kwa sababu hakuna kile kitu nitawasaidia. Lakini mimi nataka kuambia hata sisi ambao tuna uwezo wa kusikia, sisi ni wanabiashara gangari. Kuwasiliana na hao wanabiashara wengine, labda umetoka umeenda kukula ama umeenda msalani, unaachia nani biashara? Unawacha hivyo ama kuna vile unawaelezea wakuje wakushikilie ile wakati hauko? Kunaendaje? Niko na marafiki kama huyu jirani yangu, labda nikienda kutafuta chakula ama nikienda msalani namwambia angalia biashara yangu, na anaangalia, kisha ninaenda na ninajua kila kitu iko sawa. So inamaanisha umekuwa na uhusiano mzuri sana na hawa wanabiashara wengine mpaka mmekuwa marafiki. Kweli kabisa. Sasa changamoto ingine unaweza tuelezea kama kuna changamoto, labda umeenda kwa ofisi kutafuta leseni ya biashara, ama wakati unaenda kutafuta bidhaa kuleta, inakuwaje? Ni rahisi ama ni vigumu? Kunaendaje huko? Changamoto iko, changamoto iko. Miaka mingi sana, miaka mingi kitambo kitambo, kabla miaka 10 hivi, serikali haikuwa inakubali kutupatia hizi leseni, lakini polepole imekuwa rahisi kwa sababu kumekuwa na lot of advocacy na wameanza kutukubali. Kitambo tulikuwa tunashinda tumeshikwa, tunafungwa jela kila mahali, alafu hata huwezi jieleza. Haya, changamoto ingine ni wakati mvua inakuja, sasa sisi tunafanya nini? Labda ule pale mali unaenda kuweka nguo unapata imefungwa, lakini sasa huwezi itana.
Alafu pia kuna kanjo. Kanjo wanakuja saa yote saa yote, wanataka pesa, inaangusha biashara. Lakini labda baadaye biashara itajua, serikali itajua kutuwekea sisi ambao hatusikii mahali specific ambao tunaweza kuwa na watupatie leseni vizuri. Alafu pia kuna hiyo tax exemption na tunashukuru serikali.
Biashara ina challenge mingi, ku encourage customer anunue chenye unanunua, naona ule uwezo, alafu mimi naona wanajikakamua, ingawa mimi kwanza naona ni picha ya kupendeza sana, ndio nikajua hii kitu watu wanasema disability is not inability ni ya ukweli.
Kwa majina naitwa Margaret. Kwanza nilikuwa napita pita nikitafuta nguo kama msichana napenda kununua manguo. Alafu ya pili, nilipokuja hapa niliuliza bei na sikujibiwa, nikashangaa, hai, kwani kunaenda aje? Lakini kwa sababu niliona kuwa haezi ongea, nikapata ile hamu ya kutaka hata at least kupata kitu yenye naweza nunua so that ni msupport.
Safari yangu ya biashara na Laureen naweza kusema imechukua muda wa miaka 5 hivi. Tulijuliania Gikomba tukitafuta nguo. Sasa ikawa nimemwona haezi ongea, uzuri wake anaweza ongea na text. Sasa tulibadilishana namba, tulikuwa tunakumbuka tu text. Sasa nikamuuliza, akaniambia kesho nakuja soko mapema tupatane, unionyeshe ni wapi unachukua nguo. Pole pole tu akazoea, nikaona hadi anaweza enda peke yake sasa bila mimi. Mimi nikiwa naye naona nikaa nasikia maneno zake, lakini ananiambia mimi sisikii kenye unasema, lazima nifuate mdomo yako. Lakini kama niko karibu mbali na yeye, tuseme niko kwa nyumba, tuna chat vizuri sana. Anajua kureply text lakini si Kiswahili, must tutumie English. Lakini nikiwa karibu na yeye mimi namsikia, mimi namsikia. Lakini tukiwa na watu wengi unasikia mtu anakuuliza, na umezoeana aje na huyu msichana mwenye aongei na anakupenda kwa nini? Nawaambia mimi ananielewa, yeye uniambia ananielewa. Anasikia kitu nasema, anaona mdomo. Sasa I think tu vitu vingine ni kama ni miujiza tu za Mungu.
Thank you so so much kwa kukubali na kutukaribisha ili tufanye interview na wewe. Tumeshukuru sana na tunatarajia ya kwamba watu wengine wakati wengine ambao wanapita pita wakitafuta vitu wanaweza jua ya kwamba kuna wanabiashara wengine hawawezi kutangaza biashara zao, na wajue ya kwamba wanaweza wakakuja na muwasiliane vizuri na wanunue zile vitu ambazo wanataka. Asante sana na Mungu akubariki.